3T Sports Promotion wanakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Judge nambari 1 ni Omari Azidu, judge nambari 2 ni Pembe Ndava na judge nambari 3 ni Hussein Fazi. Akiwa na uzito wa kilo 64 kutokea Man to Man Tegeta, huyu ni kutokea red corner. This is none other than Adam Lazaro.
Adam Lazaro kutoka Red Corner akiwa ameitwa stejini, na hili ndo bao ya nne.
Adam Lazaro. Adam Lazaro.
Referee ni Pendo Njau, mwanamama huyu, na bauti yetu ndo kwanza ni ya nne. Nilikwambia endelea kutembeza
Niendelee kuwakumbusha mabondia wote kuwa tayari ambao mko katika fight za leo. Kama wewe ni bondia unajijua uko tayari, jiandae kabisa ukiwa unajijua uko katika fight usiku wa leo. Adam Lazaro.
anayesubiriwa kwenye ring ni Adam Lazaro, ni bauti yetu ya nne. Kama nilivyokuambia hapo awali, hakikisha unasambaza linki ile, unamuita mwenzako, mwambie PMTV Tanzania kwenye ukurasa wa YouTube ndipo ambapo tunapatikana, ndipo ambapo bauti zote kali, tuna supplies za kutosha, supplies ni nyingi mno. Leo hii yote ni kuhakikisha ewe mwanangumi, ewe mwanamawe, ewe mwanavitasa unaendelea kupata burudani. Nilikwambia mimi naitwa Raymond, yule mtoto wa Elias, lakini pia tunaona maua, tunaona maua, tunaona maua. Nipo na Justa yule mtoto wa Julius, lakini bila kumsahau Isa na Mpepeche.
Mabondia ambao mnajijua mpo katika fight za usiku wa leo, vaeni kabisa na muwe tayari. Na mnajua utaratibu pindi ambapo unapochelewa, ili baadaye msije kulaumiana na viongozi wenu, basi hakikisha unakuwa uko tayari kabisa. Huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa kutokea Mrina Hall, Manzese Tip Top, lakini mapambano haya yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV. Adam Lazaro. Adam Lazaro, red corner. Huyu ni Adam Lazaro akiwa tayari yuko katika ring. Yeye usiku wa leo atapambana na kutokea Majitu Akili Gym akiwa na uzito wa kilo 64. Amecheza fight 4 akiwa ameshinda mapambano yote manne aliyocheza. Kutokea blue corner, Hemedi Fikiri Sugar. Huyo ni Hemed Fikiri aka Sugar kutokea blue corner, na hili ni pambano la round 8. Vitasa Vitaonekana kwa round 8.
Tufuate sheria za boksi sana, tini amri zangu kila muda, na watakia mchezo mzuri na
Raundi ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo.
Pambano la raundi 8, pambano ambalo linakutanisha Adam Lazaro pamoja na Hemed Fikiri ndio inaanza hivi kwenye raundi ya kwanza. Nikupitishe kwenye rekodi za mabondia hawa wawili. Hemed Fikiri ni bondia ambaye yuko na mapambano 4 ambayo ameshinda yote, lakini mawili akishinda kwa KO, mawili akishinda kwa point. Lakini kwa upande wa Adam Lazaro, yeye yuko na rekodi ya kushinda mapambano 18, 15 yakiwa ni KO, matano akipoteza, lakini matatu akipoteza kwa KO. Isa, kwa rekodi hizi tu ambazo wako nazo, Adam Lazaro inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kwa upande wake yeye ni bondia mkubwa zaidi ya Hemedi.
Ya kabisa kabisa. Yaani hii mechi mimi kwa mimi ninavyoiona hii mechi haiwezi kufika raundi 8.
Haiwezi kufika.
Haiwezi kufika raundi 8 kwa hii mechi ninavyoiona.
Kwa nini?
Naona kabisa ni mechi kama mtu atakutana na kitu atapotea. Na mtu hawezi kumaliza.
Ambaye ni nani sasa?
Yaani naamini hapo Hemedi hii mechi si kama atamaliza hii mechi.
Kutokana na experience au kwa nini?
Namuona tu kwanza hayupo kimchezo pia, hata bure ukiangalia hayuko fiti.
Yes. Okay.
Yaani kwa ni muoga macho hapa ngumi kwa afumba macho. Yaani hayuko flexible katika mchezo.
Yani kwa kifupi unaona kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita kuta Hussein Gogo ndicho ambacho kinaweza kikamkuta Hemedi.
Ya kabisa. Ya, na lazima itokee kivyovyote hapo. Haiwezi kufika raundi 8 mechi. Tupo hapa.
Ray, Isa anakuambia tu kwa hii mechi raundi 8 haifiki kutokana na fitness ya Hemedi kuwa chini.
Isa na Mpepeche ni moja kati ya mabondia ambao wamepigana mapambano mengi sana. Huyu ni Raymond Elias kutoka Mbeya, huko nitamgusia vipi mtu ambaye yeye ameshaishi maisha ya ngumi. Tusubiri na kuona nani ataibuka kidedea, lakini kwa mtizamo wa Isa na Mpepeche ili ni pambano.
Hiyo.
Oh! Bonge moja la live. Bonge moja la live kutoka kwa Adamu Lazaro. Tena left hook.
Mechi haiwezi kuisha hii. Mechi raundi 8 haifiki raundi 8. Panya kasharoa panya tayari hapo kwa Hemedi. Mapema tu huyo.
Hemedi Fikiri anapokea punches lakini haoneshi kuweka guard, bado anakubali kupigwa punches.
Huyo. Ngumi zimefika yani ana mawenge. Yaani hapo bado ana mawenge. Yaani mechi haiwezi kufika raundi 8. Lazima akae keo mapema tu. Huyo. Yaani juu juu yuko open. Haweki gadi.
Mchuzi tayari ushaanza kumtoka Hemedi Fikiri.
Soma macho. Macho shako mekundu tayari.
Ushaanza kumtoka na ndo kwanza raundi ya kwanza
Mapema tu, mapema tu.
ni asubuhi, lakini sana Mpepeche anasema hii mechi haiwezi kuisha.
Mapema tu hapo. Mapema tu. Tatizo lake atakabishana na nguvu ana.
Raundi ya kwanza imetamatika, hatimaye Hemedi Fikiri amemaliza raundi ya kwanza.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Sisi tupo hapa kumhesabia raundi ambazo atapewa.
Ya kabisa kabisa.
Kwa inavyoonekana amepokea a lot of punches, jicho lishaanza kuvujaje, lakini pia mchuzi ushaanza kumtoka.
Niwakumbushe tu kwamba hii MBet wamewapa nguvu kubwa 3T Promotions
Maji marefu, maji marefu.
Unaje?
kuandaa mapambano haya. Hawa ni mabingwa wa kubashiri nchini. Endelea kujisajili na PMBet kupitia pmbet.co.tz, lakini vile vile nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Round ya kwanza ikiwa imetamatika ya pambano dhidi ya Adam Lazaro dhidi ya Hemedi Fikiri. Yusa Julius, kabla ya kuzungumzia pambano, PMBet wanatuambia
Seconds, wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili.
Well, PMBet wanaendelea kutupa habari njema kwa sababu pale ambapo utakuwa unacheza kasino ya PMBet na ikatokea umepoteza, basi fahamu kile kiwango ambacho umekitumia kucheza kupitia PMBet utarudishiwa 10% ya pesa ambayo umeicheza. Kwa maana hiyo usihofie wala usiwe na hofu mambo yale, bwana mimi nikicheza nikielewa itakuwaje. PMBet wanakurejeshea 10% ya pesa ambayo umeweza kucheza kupitia PMBet. Isa, ulizungumza kitu kuhusiana na Hemedi na fitness yake kuwa chini na namna gani ambavyo anajaribu na yeye kwenda front kufikisha mashambulizi. Ni kitu gani hasa alitakiwa afanye baada ya kugundua kwamba mpinzani wake yuko na nguvu zaidi? Yeye anatakiwa afanye nini?
Ai, mechi Hemedi itakuwa move. Inabidi atembee, kama yuko fit atembee, kama yuko fit akubali tu. Ila mechi naamini mechi yani haiwezi kumaliza. Mbona ameshata magamshi tayari, panya kaloa, yani pumzi kisoda. Hawezi kumaliza raundi 8.
Hii ni moja kati ya mbinu pale anataka kuzidi unga usije ukanywa uji, basi hakikisha unatumia kila uwezekanalo ili unapata wasaa kupumzika, na Hemedi Fikirini anatumia mbinu hiyo kuweza kupumzika.
Ya. Kabisa kabisa. Ya.
Na kukumbusha tu, aliyevalia glove nyekundu bukta nyeusi, huyu ndio Adamu Lazaro, lakini aliyevalia bukta nyeusi yenye usinga ukiwa unapepea pepea na glove za blue, huyo ndio Hemedi Fikiri. Pambano la round 8 ndio kwanza, hii ni round ya pili.
Yani
Isa ananiambia hatutoboi raundi 8, lazima mtu alale, kama kauli mbiu ya PMBet inavyosema, lazima
ya. Yani mimi ni kwa damu. Yani ni kwa dina tumbo tu hilo.
ndio unamtekenya.
Ah, tumbo bovu. Ukimpiga ya kabisa. Tumbo juu. Yani hawezi kumaliza. Yani apige tumbo mara mbili mara tatu. Mwenye anashuka. Ah, tumbo zuri.
Naona makumbato yashaanza kuwa mengi, mapenzi mengi.
Mapenzi mengi. Kabisa kabisa. Umeona?
Hemedi anakubali kuweka kwenye kona, na nikiangalia miguu yake ishakuwa
Apige tumbo, piga mbavu. Yaani lazima akubali.
Isa anasema mbavu changu hiki. Oh!
Jicho nyanya tayari, yani panya kasharoa. Yaani kama apiga tumbo apiga juu. Mechi inaisha hapo hapo. Hawezi kumaliza raundi 8. Yaani raundi ya pili ya tatu hawezi kumaliza.
Hakikisha wewe unamaliza raundi zako kwa kupitia PMBet. Hakikisha unajisajili hapo, hakikisha unakuwa moja kati ya wanafamilia wanaoendelea kupiga pesa kupitia website ya PMBet, website ya pmbet.co.tz. Hii ni round ya pili kwenye bout yetu ya nne, bout ambayo inawakutanisha Adamu Lazaro dhidi ya Hemedi Fikiri. Hemedi ni yule aliyevalia gloves za blue, miguu yake nyeusi kuna usinga wa njano na usinga ukiwa unapepea, lakini kwa upande wa Adamu Lazaro yeye akiwa amevalia glove nyekundu na bukta nyeusi.
Ya.
Isa ananiambia pambano alitoboi, na kwa ninavyoona anayetakiwa kuamua pambano ni Adamu Lazaro, sababu Hemedi ni kama anasema wewe fanya unachoweza, mimi kama nishaanza kulegea.
Kabisa.
Lakini pia hata ukiangalia Hemedi akitupa punch Isa miguu anaenda mwili mzima, yani ni ile kama anajitupa kwenye maji.
Hayuko fit, hayuko fit. Hayuko fit. Yaani mechi hii raundi ya pili ya tatu.
Mwisho wa raundi ya pili,
Yaani raundi ya tatu hii ndio tutajua matokeo yanakuwaje raundi ya tatu.
pambano la raundi 8 kati ya Adam Lazaro na Hemedi Fikiri.
Ila na mimi raundi 8 hawezi kutoboa hata iweje. Kabisa.
Bwana, huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. 3T Promotions waandaji wa pambano hili wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet ambao wao ni mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania.
Yaani angu anapiga tumbo, mlete tumbo tu. Ah, lazima ashuke.
Ukijisajili na PMBet, bwana, faida zake ni kwamba licha ya kushinda fedha unaweza ukashinda pia zawadi mbalimbali yakiwemo magari. Ingia pmbet.co.tz. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya tatu. Wasaidizi nje ya ulingo.
Round ya tatu ya PMBet Ngumi Kitaa. Kama nilivyokuambia, hakikisha link yako unaisambaza, hakikisha una share kwa majirani zako. Hii burudani sio ya kula peke yako. Watanzania tunasema kizuri kula na ndugu yako. Basi hakikisha ndugu yako anaipata link, anapata kusikia sauti ya Isa na Mkude, anapata wakati wa kusikia sauti ya producer, lakini pia anapata wakati wa kusikia sauti yangu mimi.
Kabisa kabisa.
Oh! Round ya tatu Isa imeanza kwa watu wote kutafuta alama. Hemedi ni kama naye anajaribu kutupa punch, lakini akitupa punch tunaona anakuwa wazi sana.
Afa
Yake iko chini kabisa. Hii ina madhara kiasi gani?
hiyo ni mbaya kwake. Akapiga ngumi ya mkono huo na yaani kisha apiga jamu mkono wa nyuma na anautoa.
Kwa hiyo angalia sana kidevu chake. Sema Adam Lazaro anapiga sana tumbo. Na maana mechi ingesha mapema sana, ndio raundi ya tatu isingefika raundi ya tatu.
Isa anatamani kuwa second wa Adamu Lazaro, nenda katikise mbavu, nenda katikise tumbo, kwa sababu ukimwangalia Hemedi Fikiri jicho lishakuwa nyanya, lishamtoka na mapenzi yashaanza kuwa mengi kwenye ngumi, anampiga sana hug, anampiga sana Adamu Lazaro, lakini Adamu anaonekana anaonyesha utulivu, hataki kulimaliza kwa haraka kama sisi tunatamani.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Justa Julius, unaona nini hapa mama?
Lakini kwa raundi hii hapa ni kama Hemedi na yeye kuna kitu ambacho amekuja kukitafuta. Ukiangalia hata namna ambavyo anavyorusha punches zake, amekuwa anamerusha kwa umakini zaidi, anazirusha alafu anajaribu kurudi nyuma, amezirusha alafu anarudi, ameshamzoea, ameshamsoma mshambulizi.
Ndio.
Kashamzoea tayari mechi. Sema yani Adamu anapiga tumbo. Hebu mcheze tumbo tu. Asiue sana nyoka, apige mavi. Ya, kwa sababu uonyoka atakesha naye.
Na wanasema katika kitu kibaya duniani ni mazoea.
Ya kabisa.
Hemedi Fikirini ameshamzoea Adamu Lazaro, kwa sababu hapo awali inaonekana alikuwa hata akipigwa punch yake anaisikilizia maumivu, lakini
Apige tumbo. Yaani apige tumbo. Akipiga tumbo anafinya hivi mikono, umeona?
Isa anasema tumbo ndio silaha pekee ya kumwokoa Adamu Lazaro, lakini Adamu kama naye anamruhusu sasa Fikirini Hemedi aweze kuingia kwenye hii pambano, kwa sababu raundi mbili za kwanza ni kama Hemedi alikuwa amekubali, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Hemedi ni kama anazoea uzito wa punch za Adamu Lazaro, lakini pia anaendelea kuwa mstahimilivu kuhakikisha anaenda katika raundi ambazo zinafuata. Mr. Julius, tunaendaje kwenye raundi ambazo
Mwisho wa round ya tatu, pambano la round 8 kati ya Adam Lazaro na Hemedi Fikiri. Ewana PMBet ngumi kitaa lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo vitasa mawe yanaendelea ngumi ndani ya ukumbi wa Mrina. 3T Promotions wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini. Pambano hili liko live, yani mubashara kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Hii ni round ya nne,
Wasaidizi nje ya uringo, seconds out of the ring. Round 4.
round ya nne ya pambano kati ya Adamu Lazaro dhidi ya Hemedi Fikirini. Pambano ni la round 8 na kukumbusha tu Adamu Lazaro ni huyo aliyevalia bukta nyeusi na glove nyekundu akiwa anawakilisha red corner, lakini kwa upande wa Hemedi Fikiri akiwa amevalia glove blue, bukta nyeusi, lakini pia ikiwa na njano kwenye mguu wake, pia blue akiwa anawakilisha blue corner. Tuko hapa, tuko hapa. Isa na Mpekeche anakupitisha kimbinu ni nini ambacho kinaendelea. Isa na Mpekeche, Hemedi ni kama anaendelea kujiamini zaidi, ni kama sasa anasema wewe naamini naanza kukuweza.
Ya gari imewaka sasa. Medi gari imewaka na liwalo na liwe. Ya, na Adamu kashana kumhofia. Yaani ile inabidi angekomaa na tumbo. Na maana mechi hata hapo hilo gari imewaka hapo akomaa na tumbo tu.
Ndio.
Na maana mechi inamalizika, tumbo lake bovu mshikaji.
Yaani kitu pekee ambacho anatakiwa kufanya Adamu Lazaro ni kucheza na nyama za
Ya, cheza na mavi tu hayo.
seconds zake, ni kama hawajagundua hicho kitu, na hii ndio faida ya kuwa na seconds ambao wanaosoma mchezo kwa haraka, watu ambao wana oh. Nataka kuelewa ni kipi ambacho kinafanyika kwenye ring na kumshauri bondia wako abadilike kutokana na mazingira. Lakini tukija kwenye stance inaonekana wote wanatumia southpaw, wote miguu yao ya kulia ikiwa mbele, na sasa hivi inaonekana mahesabu yake ni mengi, pamoja na jicho kwa nyanya la Hemedi Fikiri, lakini anamfanya sasa naye Adamu Lazaro awe na maswali kwamba huenda nikienda sana na mimi naweza nikaumia.
Ya. Kabisa kabisa. Yuko makini, anapiga naye yuko makini. Japokuwa jicho nyanya sema Yuko makini.
ila mbishi.
Mbishi na yani kwa nunda nao.
Akapigana juzi, alikuwa ananifundisha hapa kwenye rekodi zao. Hemedi Fikiri kapigana mapambano 4 na yote kashinda, hakuna ambalo amewahi kushinda kwa KO. Lakini Adam Lazaro yeye akiwa amepigana mapambano 23 akiwa ameshinda mapambano 18, mapambano 5 akiwa amepiga.
Mbishi.
Huyu ni mtu mwenye experience zaidi nikiwa namzungumzia Adam Lazaro, lakini Hemedi Fikiri ni bondia anayechipukia, lakini hajawahi kupoteza na inaonekana kichwani kwake anasema leo sio siku ya kupoteza.
Kabisa. Yaani ngadu ngadu, weka tuweke. Kashamzoea tena mama anamkomalia ni uso ni macho macho.
Na kama ikitokea Adam Lazaro akipoteza hili pambano, tatizo litakuwa ni kwake, sababu raundi za kwanza na pili zote alizidominate na silaha ya kumtoa Hemedi Fikiri ipo, lakini ni kama naye ni kama ameanza kuingiwa na wasiwasi.
Yeah. Ana second mzuri, yani ana second mzuri. Yaani huyu hapo wa kupigwa tumbo. Pigwa tumbo, pigwa tumbo anakubali mwenyewe. Sema ndo ana second mzuri tu.
Sana niambia kama tungekuwa tuna second upande wa Adam Lazaro basi tusingefika raundi ya 4, raundi ya 5, kwa sababu pambano ilitakiwa kuisha kuanzia raundi ya pili mpaka ya tatu.
Yeah. Kabisa.
PMBet Ngumi Kitaa, hakikisha unajisajili kwenye website ya PMBet.
Mwisho round ya 4, pambano la round 8 kati ya Adam Lazaro na Hemedi Fikiri. Bwana, hizi ndio ladha za PMBet Ngumi Kitaa. Hizi ndio ladha ambazo unazipata kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Round ya 5, wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring.
Mwenzako ni kwanza ya 4 na tunafahamu zaidi ya 14 umechelewa, umechelewa. Sambaza link, lakini pia endelea kujisajili kwenye website ya PMBet TZ. Huku si kupata pesa peke yake, unatuma mtoto wako unashinda pesa zako vizuri, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushinda milioni zaidi ya 800. Pambano linavyoelekea, Hemedi anaendelea kuwa na alama mengi na Adamu inaonekana bado kitu kinampa kwenye second yake, na inaonekana zaidi hapa na tunamuona Adamu ule uwezo ambao Hemedi ile kunyanyua kama imeanza
Kabisa kabisa, Hemedi tayari kishamzoea yani. Yaani kwa anapoa wote leo naliwe tu. Kwa kupiga tupigane, kutembea tutembee, yani safi. Umeona jabu imefika kwa damu ile.
fika na Adamu kaisikilizia kabisa kusema hii imefika penyewe ni
Yeah. Kabisa kabisa. Yaani angapiga tumbo mavi. Ah, mapema mapema sana.
sema tena gapi
Kashachoka. Mara tatu anavunja pambano left.
mara tatu
Yeah, anavunja pambano left.
sana mtepete kanuni, ukitema gamu mara ya kwanza utapewa over, ya pili over, ya tatu tunasema kwani lillah, pambano limetamatika.
Kashamuonya hapo. Yeah.
Hii ni mbinu ya Hemedi kutumia kutema gamu. Hii ndio njia yake ya mwisho.
Namna hiyo piga tumbo namna hiyo. Kama hivyo tumbo tumbo juu.
Ni kama Adam Lazaro kashikia ushauri wako kabisa. Alianza vizuri kwa kujaribu kupiga body punches, lakini tunaona tena damu imeanza kupoa tena taratibu, akaanza tena utulivu kwambia PMTV tupo hapa Mlima Hall, tupo hapa kuhakikisha vijana watu wanaibuka mtaani, na inawezekana ikawa ni kijana ambaye unaenda naye kununua vitu dukani kwa mangi. Leo hii unapata wasaa wa kuweza kumuona Prince Mo akionyesha jinsi alichonacho, na hii ndio maana halisi.
Raundi ya tano, ngumi zikiwa zinatembea kweli kweli bwana. Hili ni pambano la round 8, nikukumbushe tu, kati ya Adam Lazaro na Hemedi Fikiri.
Oi. Oi.
3T Promotions ndio waandaaji wa mapambano haya, wakiwa wamedhaminiwa na mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini.
Asante.
Hapa nawazungumzia PMBet. Bwana, ukiona nembo ya PMBet au mtu yoyote aliyevaa t-shirt ya PMBet, kama una maswali ya namna ya kujisajili muulize, na yatakuelekeza sehemu sahihi ya kwenda kupata taarifa zinazohusu PMBet. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, round 6.
Na kama kawaida raundi yetu ya sita, tunaona pambano ni kama taratibu linaelekea kwenda kumalizika. Oh, double punch, double punch.
Yaani anapiga chini juu, chini juu. Anashuka faster wewe Hemedi. Anapiga tumbo piga juu, tumbo juu, tumbo juu. Hivyo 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 msumbue, mshambue hivyo hivyo. Hivyo msumbue.
Adam Lazaro kaja kivingine kabisa.
Ya kabisa kabisa.
Anapiga, anatembea, hataki kabisa yale mawe ya katikati.
Eh.
Anatembea, anatembea, anatembea.
Yaani amsumbue hivyo hivyo. Mdote amsumbue.
Ukiangalia kimwili, Adamu anaonekana bado tenki lipo sana.
Ya kabisa.
Hemedi anaonekana tenki limetoka, lakini Hemedi ni mstahamilivu.
Mbishi ya nonda.
Tokea kwa nyingi, lakini bado ana uvumilivu mkubwa.
Ngumi zinafika ila ndo yaani asikae kwenye target vizuri. Ya kabisa.
Kumbusha tu Adam Lazaro ni huyu aliyevalia bukta nyeusi akiwa na glove nyekundu, yeye akiwa anawakilisha Red Corner. Kwa upande wa Hemedi Fikirini, yeye akiwa na glove za blue na bukta nyeusi ikiwa na stripe ya njano, ikiwa inawakilisha blue corner. Hii ni raundi ya sita ya PMBet Ngumi Kitaa. Bout zipo nyingi, bout zipo nyingi, bout zipo nyingi. Hakikisha na unatembeza link kwa watu wengi, lakini pia kwa pale Instagram hakikisha unapita kwenye kurasa ya PMTV TZ ili kupata update ama ya taarifa kile ambacho kinaendelea hapa Green House. Lakini pia
Eh.
Hemedi ni kama anahitaji panchi tatu tu aende chini.
Kabisa kabisa.
Yaani nikiona miguu yake ishakuwa mlenda, ni kama anahitaji panchi tatu tu aende chini, lakini Adamu anakosea na kumruhusu apumzike, target hana.
Target, ana target. Target ana. Yaani kwa piga target zote zinafika hizo.
Ndio
Mapema sana. Sema itanasa tu.
Tanasa Musa Isa ananiambia Tanasa
Ya. Ya itanasa.
Ndio inavyoonekana itanasa, lakini mimi nimevutiwa zaidi na Hemedi.
Itanasa tu.
Kile ambacho anakifanya pamoja na fitness yake kuwa chini, lakini bado ana ile hali ya kuonyesha pambano analitaka.
Hiyo. Safi sana, safi sana.
stahamilivu sana.
Fight nzuri.
Raundi ya sita ikiwa imetamatika, tuna round mbili za mwisho za kuweza kujua ni nani ataibuka mshindi kwenye pambano hili. Kwa kwanza raundi ya nne, pambano kati ya Adam Lazaro dhidi ya Hemedi Fikirini. Hii ni PMBet, hii ni PMBet. Just PMBet wanatuambia nini?
PMBet kama kawaida Rai wanaendelea kutoka kwa Tanzania na raundi ya tatu inatoa pesa hadi pesa taslim pamoja na pesa taslim ya siku ambayo inaenda kwa Mungu. Cha kufanya ni mchezaji wa kasino mchezo kuanzia shilingi 500 kwenda juu kwa shilingi moja, na hiyo itamfanya yeye kuwa confident na kuweza kujishindia zawadi.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, round ya 7.
Ya kabisa.
Kwa mbinu ya nini ambacho kinaendelea. Tulikwambia PMBet Ngumi Kitaa hatuji kinyonge, tuna hadhi, bondia mwenye hadhi zake kama Isa na Mpepete. Yote ni kuhakikisha unapata mbinu, unapata uchambuzi, lakini pia unapata michongo ya kupata hela. Hemedi Fikiri dhidi ya Adam Lazaro ni pambano ambalo lipo. Hii ni round ya 7 katika pambano lenye round 8. Ustahimilivu wa Hemedi Fikiri kitu pekee ambacho kinaendelea kumweka kwenye pambano hili, lakini pia kukosa target kwa Adam Lazaro kama Isa alivyokuwa ananiambia tunamfanya Hemedi aendelee kuwa na confidence, lakini so far pambano ni zuri, pambano ni zuri na mapambano mengi zaidi yanazidi kuja. Na unachotakiwa kufanya, endelea kutembeza link, endelea kutembeza link, mwambie ndugu zako hichi ni kizuri, nao wakipata link waitembeze kwa wenzao, kwa sababu hapa ushiki kupata ngumi peke yake, unapata pia michongo ya kupata pesa, lakini pia unapata wasaa wa kusikia sauti mazuri zaidi. Isa na Mpepete so far round ya 7, nini kinaonekana kwenye mechi hii? Kuna utofauti wowote ambao umeuona mpaka sasa?
Mimi hapa ninachoweza kumshauri Adam Lazaro, mimi yani mimi kitu changu kile akome sana na tumbo. Huyu kashakubali Hemedi. Yaani akubali sana, yani naye pia Hemedi vile vile sio kinyonge. Apiga tembea, apiga tembea, asimame naye Adamu. Adamu ana power, ana nguvu. Na bani bado yuko vizuri, tank yake bado haijatoboka. Aliko yani yuko vizuri yani. Kwa hiyo Hemedi akifanya hapo, Hemedi abidi atembee, ascore jab nyingi. Ya kama hivyo kamata anamshika.
Hii ni moja kati ya mbinu kama ni nini, hautakiwi kufa kama
Ya mbinu ya kabisa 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 kabisa. Ya kabisa.
nasema sio sifa, kufa sio sifa.
Ya
Unaweza kuona kama umezidiwa, anachukua sekunde 2 moja tatu inaruhusu.
huyo
Oh!
aulile mara mbili kama ile.
Yaani Hemedi ni kama anamwambia mimi ukinipa hizi naenda, lakini Adamu hatoi. Anampa moja anaisubiria na anampa wasaa Hemedi.
Kabisa. Yaani inabidi arudie zile hata mara mbili. Kashakubali.
Round ya 7, round ya 7, na inaonyesha Hemedi hii round akimaliza basi ni swali ya Mtume, kwa sababu tenki limetoboka kabisa.
Panya kaloa.
Muda wote upo mikono haitoki kama ilivyokuwa inatoka, miguu ikiwa na mlenda.
Ya, panya kaloa.
Na unamwona Adamu Lazaro kitu alikuwa anakifanya ni kama anasema mtoeni huyu, lakini hajui kwamba anampa faida Hemedi ya kuweza kupumzika, sababu alikuwa anaweza kumsukuma kidogo na akaweza kupiga pasi.
Kweli kabisa.
Adam Lazaro dhidi ya Hemedi Fikiri. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, kama nilivyokuambia, hakikisha unapata michongo na kuendelea kupata pesa.
Mwisho wa round ya 7, usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Ibara hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya burudani ya kutosha, burudani ya nguvu kutoka kwa 3T Promotions ambao wao ndio waandaji wa pambano hili wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini. Utofauti wa PMBet na hao wengine ni kwamba huku licha ya kushinda fedha, lakini vile vile unaweza ukashinda zawadi mbalimbali yakiwemo magari yanayotolewa kupitia promosheni zinazopatikana PMBet. Mtafute mtu yoyote aliyevaa t-shirt iliyoandikwa PMBet, atakuonyesha sehemu ya kupata maelezo zaidi. Seconds out of the ring, round 8. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya 8 na ya mwisho.
Wanasema ile round ya lala kwa mkono wa kuliani ndio hii hapa. Hii ndio round ya mwisho kabisa. Oh!
Refa Pendo Njau alitaka kukimbilia kati pale kumuokoa.
Nataka kumuokoa. Oh! Adam Lazaro double punch. Hemedi ni kama kashakubali. Na what a fight. What a fight. Adam Lazaro ni kama alitunza ubora wake kuja oh!
Bwana, pambano limemalizika.
Hemedi Fikiri aamini kinachoendelea, lakini down kaenda kuokoa maisha yetu.
Hii ndio lazima ulale. Bwana, hii ndio maana halisi ya lazima ulale.
What a fight, what a fight. Moyo wa kishujaa kabisa kutoka kwa Hemedi Fikiri. Tulipoangalia tulisema inawezekana pambano hili isifike round 8, Lisifike, lakini limefika kutokana na ustahimilivu wake, lakini Adam Lazaro kuonesha ubora wake na kuweza kumpiga punches nyingi mno bila mrejesho, na ndio maana referee Pendo Njau ameamua kusema basi, kwa sababu hatuhitaji mtu apoteze maisha na kiwango cha mwili kikawekwa.
Tunataka mtu alale tu.
Ya, tunataka mtu alale, lakini sio alale yombo. Kuna kulala afu kuna kulala yombo.
Asilale yo.
Asilale yombo. Umelala. Yes, lakini PMBet ngumi kitaa, PMBet ngumi kitaa. Mtoto wa Julius anakwambia PMBet wanagawa magari na pesa. Website yao ni pmbet.co.tz. Hakikisha unajisajili hapo ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanaangalia ngumi, lakini pia wanapata wasaa kupata mifuko wa kupata pesa wewe. Endelea kusubscribe, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kusambaza link. Pambano likiwa limetamatika, Isa na Mpepeche, kama ulichokishauri Adam Lazaro kakifanyia kazi na akamaliza pambano. Pendo Njau akasema inatosha baada ya Hemedi kuweza kupokea punches nyingi bila kurejea.
Bwana, kama nilivyoambia, hii ndiyo maana halisi ya lazima ulale. Na nikisema PMBet ngumi kitaa, unaitikia lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale bwana, na watu wanalala kweli kweli bwana. Hili ni pambano la nne usiku wa leo, ambapo kama ambavyo wote tumeshuhudia pambano limemalizika round ya 8 ambayo ilikuwa ni round ya mwisho sekunde ya 36, na mshindi kwa TKO ni kutokea red corner Adam Lazaro.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.